Leo tuangalie faida nono ya sekta ya silaha ya Marekani kutokana na Washington kuzusha mgogoro barani Ulaya. Kwenye kipindi cha miezi 18 ya vita nchini Ukraine, moto vita hivyo haribifu umezidi kuwaka na kuchukua wigo mpana zaidi kutokana na sera haribifu za nchi za Magharibi ambazo zimepeleka nchini Ukraine msaada mkubwa zaidi wa kijeshi na kisilaha ambao haujawahi kushuhudiwa. Licha Marekani kutoa kauli mbiu zake kuhusu haja ya kuhitimishwa vita vya Ukraine, lakini ukweli ni kuwa kivitendo imechukua hatua za kuchochea kuni katika moto wa vita hivyo na kuvipanua vita kwa lengo la kuidhoofisha Russia kadiri inavyowezekana na kuishughulisha zaidi na vita. Sambamba na hayo, kuwaweka katika mashinikizo washirika wake wa kimagharibi, hususan madola ya Ulaya, ili yaongeze misaada yao ya kijeshi na kisilaha kwa Ukraine kadiri inavyowezekana ni malengo mengine ya Marekani katika vita hivyo. Hii ni katika hali ambayo vita vya Ukraine na athari zake mbaya kwa akiba ya silaha za nchi za Ulaya zimesababisha kuweko hitajio la nchi hizo la kujaza silaha zao na kuweko mahitaji ya silaha mpya kwa kiwango kikubwa na kisicho cha kawaida kwa mataifa hayo. Kuhusiana na hilo, nchi za Ulaya ambazo ni wanachama wa NATO pamoja na ongezeko kubwa la bajeti zao za kijeshi zimefunga mikataba mikubwa ya silaha na Marekani na hivyo kupelekea sekta ya kijeshi na viwanda vya uzalishaji silaha vya Marekani kupata faida nono ya makumi ya mabilioni ya dola. Katika tukio la karibuni kabisa katika suala hili, serikali ya Marekani Jumatatu ilikubali kutuma idadi kubwa ya helikopta za Apache nchini Poland. Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani ilitangaza kuwa imeafiki uuzaji wa helikopta 96 za Apache zenye thamani ya dola bilioni 12 na Boeing kwa nchi ya Poland. Taarifa Wizara ya Mashauri ya Kigeni ya Marekani ilisema kuuzwa kwa helikopta ya Apache kutaboresha uwezo wa Poland kukabiliana na vitisho vya sasa na vya siku zijazo kwa kuongeza kwa kiasi kikubwa nguvu zake za kivita zenye uwezo wa kuwazuia maadui na kushiriki katika operesheni za NATO. Poland ilitangaza mnamo Januari mwaka huu kwamba inapanga kutumia 4% ya pato la taifa kwa ulinzi mwaka huu, ikiwa ni mara mbili ya 2% ambayo wanachama wa NATO wanatakiwa kuitekeleza. Kabla ya hapo, serikali ya Ujerumani, huku ikitenga bajeti ya euro bilioni 100 kwa ajili ya kuboresha jeshi la nchi hiyo na ununuzi wa zana mpya za kijeshi, ilitiliana saini mkataba mkubwa na Marekani kwa ajili ya ununuzi wa ndege za kivita za F-35 za kizazi cha tano. Mabadiliko katika anga ya usalama ya Ulaya, hasa vita vya Ukraine, yamesababisha sio tu Marekani kufikia hamu na ndoto yake ya muda mrefu ya kuongeza bajeti ya kijeshi ya Ujerumani, lakini serikali ya muungano ya nchi hiyo chini ya uongozi wa Kansela Olaf imechukua hatua zisizo za kawaida katika uwanja wa kijeshi, hatua ambazo kabla ya hapo hazikuwa zikitarajiwa. Kwa hakika vita vya Ukraine ambavyo vinahesabiwa kuwa havijawahi kutokea katika bara la Ulaya baada ya vita vya pili vya dunia vimesababisha mabadiliko makubwa na ya kina katika utendaji wa kijeshi na usalama na hata silaha za nchi za Ulaya. Mfano wazi wa hili ni ongezeko kubwa la bajeti ya kijeshi ya nchi mbili, Ujerumani na Poland, pamoja na kuagiza aina mbalimbali za silaha mpya kutoka Marekani. Nchi nyingine za Ulaya kama vile Romania, Norway, Denmark, Uholanzi na Finland pia zimetiliana saini au zinapanga kutiliana saini mikataba mikubwa ya silaha na makampuni ya Marekani. Ukweli wa mambo ni kuwa ongezeko kubwa na lisilokuwa la kawaida la bajeti iliyotengwa kwa gharama za kijeshi na silaha katika nchi za Ulaya ambazo ni wanachama wa NATO itasababisha ongezeko lisiloepukika la gharama za kijamii na hivyo kupungua misaada katika mfumo wa ustawi kutokana na uhaba wa rasilimali na vyanzo vya kifedha. Bila shaka hii ni habari mbaya kwa athari ya watu barani Ulaya ambao walipoteza ajira kutokana na kufungwa kwa biashara nyingi kutokana na janga la virusi vya korona kwenye kipindi cha miaka miwili iliyopita. Aidha, vita vya Ukraine sasa vimekuwa baraka isiyotarajiwa kwa makampuni ya silaha ya Marekani na kupelekea uagizaji wa zana kubwa muhimu na mbalimbali za silaha kwa makampuni hayo kutoka nchi za Ulaya, hali ambayo bila shaka imezidi kuyapatia faida nono makampuni ya silaha ya Marekani. Mbali na hilo, tutizame pia kuhusiana na mkutano wa 15 wa wakuu wa BRICS ambapo 40% ya watu duniani wanataka kuondolewa kabisa dola kwenye mabadilishano yao ya kibiashara. Iko hivi, mkutano wa 15 wa kilele wa siku tatu wa BRICS unafanyika nchini Afrika Kusini, ambapo makamu wa rais wa nchi hiyo ambaye nchi yake ni mwenyeji wa mkutano huo amesema mkutano huo utajikita zaidi kwenye kujadili namna ya kupunguza matumizi ya dola katika miamala ya kiuchumi na kibiashara ya nchi wanachama.
Mkutano huo wa wakuu wa nchi tano za BRICS pamoja na wakuu wa mataifa mengine yaliyoomba kujiunga na jumuiya hiyo ulianza mjini Johannesburg, Afrika Kusini, Jumanne Agosti 22. Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini amesema katika ufunguzi wa mkutano huo kwamba kundi hilo limebadilisha sura ya uchumi wa dunia na kuwa linafanya juhudi kubwa kwa ajili ya kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi wanachama. Amesema nchi za BRICS ni robo ya uchumi wa dunia, zinamiliki 1 ya 5 ya mabadilishano ya kibiashara ulimwenguni, zina asilimia 40 ya watu wote duniani na kuwa kiasi cha mabadilishano ya biashara kati ya nchi wanachama kilifikia zaidi ya dola bilioni 162 mwaka jana. Rais Luiz Lula da Silva Brazil pia amesema kwenye hotuba yake kwenye mkutano huo kwamba kundi la BRICS na nchi za kusini mwa dunia zimepata ustawi mkubwa wa kiuchumi kuliko nchi zingine na kwamba linaunga mkono biashara iliyosimama kwenye msingi wa uadilifu. Amesisitiza kuwa BRICS inapanga kuanzisha mfumo maalum wa kutumia sarafu za kitaifa katika mabadilishano ya kibiashara kati ya nchi wanachama. Kundi la BRICS hivi sasa linakaribia kulipita kundi la G7 kiuchumi, na kwa mujibu wa tathmini, hisa ya nchi wanachama wa BRICS katika pato jumla la taifa atapindukia asilimia 50 ifikapo 2030. Hivi sasa nchi tano wanachama wa BRICS zinachangia takriban asilimia 31.5 ya pato jumla la taifa duniani, katika hali ambayo hisa ya nchi za G7 ya pato hilo ni chini ya asilimia 30. Inatarajiwa kwamba hisa ya nchi za BRICS ya pato jumla la taifa duniani itapindukia asilimia 50 ifikapo 2030 na hivyo kuimarisha malengo ya BRICS katika uwanja huo. Ni wazi kuwa kundi la BRICS litashuhudia upanuzi na ongezeko kubwa la wanachama wake hivi karibuni kwa kujiunga na kundi hilo nchi muhimu kama vile Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Saudi Arabia, Argentina, Misri na Falme za Kiarabu, huku nchi nyingine kadhaa zikijiandaa kujiunga na benki ya ustawi mpya ya kundi hilo. Mabadiliko hayo yanathibitisha kuwa nguvu na ushawishi wa kundi la BRICS katika ulingo wa dunia unazidi kukua na huenda ukatoa changamoto kubwa kwa kundi la G7 katika siku zijazo. Kwa upande mwingine, maslahi ya nchi za BRICS hayaishii tu katika biashara, bali yanatokana na imani ya kisiasa kwamba ulimwengu unapaswa kuwa na pande kadhaa za ushawishi na uchukuaji maamuzi. Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Algeria, Argentina, Misri, Indonesia, Saudi Arabia, Uturuki, Umoja wa Falme za Kiarabu na nchi nyingi ziko mbioni kujiunga na kundi hilo lenye ushawishi mkubwa wa kiuchumi katika zama hizi za taadhira za uchumi duniani. Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini ndizo wanachama wakuu wa BRICS. Nikwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.